Kesho tutazungumzia hii. Kwa nini CAG anasema tuna deni la trilioni 107, halafu stiri wabunge wanataka kutembelea ma V8? Nani atatutoa hapa? Tunataka mtu mwenye roho bora. Kwa tunamwomba Mungu atusaidie. Mama Samia kama Mungu atamridhia akawa rais, kwa sababu nimesikia watu wanasema Rais Samia mitano tena. Jamani, hiki ni kinyang'anyiro. Hii sio Oktoba au sio Disemba hii. Hii sio Septemba. Na Mama Samia, ngoja nikueleze, wasikuvimbishe kichwa. Huu ni wakati wako wa kumwambia Bwana, nikubali tena, nikubali tena. Usidanganywe na kelele. Mungu ana mipango mingi. Anaweza akaamka asubuhi akasema nimekukataa, ukalala ukaamka umeparalyze, uchaguzi haufanyiki. Na ngoja niseme kama niliyeitwa, hii ni kitu nyingine. Hii ni kitu napata shida napoona watu wenye akili, wasomi, wabunge na mawaziri wanajinadi Mama Samia mitano tena. Bado Oktoba ni mbali. Ngoja niseme kama mtu wa rohoni, Oktoba ni mbali. Hey, alilala akiwa Magufuli, aliamka akiitwa marehemu. Sijajua kama nimesema kama mtu wa rohoni. Ngoja niseme kama aliyeitwa na Bwana. Unaweza ukaamini ya kwamba tutafika na mitano tena ukaiona. Nataka nikuthibitishie, kafuatilia mtangulizi wako. Kwani alifikisha miaka 5? Oktoba imefika. Acheni kudanganya. Mwambie mama, watu wanaompenda tupo. Kila siku asubuhi inama, mwambie Baba, wewe ndo unayeweka wafalme, ndio unayeridhia watu. Niridhie, nilitawale taifa lako. Na ndani ya moyo wangu nimekusudia kuweka watu ambao watalilinda taifa hili, watailinda Tanzania. Msidanganye, msidanganyane. Hiyo mitano tena, mwenye naye ni aliyeridhiwa na Bwana. Sijui kama mnaelewa. Sijajua kama ninaongea na walioitwa na Yesu mlioko rohoni. Sikiliza niwaeleze. Sikiliza niwaeleze. Walitengeneza story ili Daniel asije kaingia ikulu. Wakamwandalia kesi ya uhaini ili afe kwenye nitasema kesho, nitasema kesho. Ay, nitasema kesho. Semeni amen. Nitasema tena, nitazungumza kidogo kwa sababu hii ni kitu ya kinabii. Biblia inasema walimkamata.